Naye pia huwa ana hoja, labda tuwazingatie kwenye hoja yao. Wengine wamekwenda mbali, wanatamani hata Clatous Chota Chama angekuwepo
Wanafiki hao. Yaani hamna mtu sumu kwenye maisha yetu kama Chama. Tena Chama ni mtu mmoja sumu sana katika timu yetu. Kama kuna mtu anampenda Chama, basi amchukue kwenye familia yake akaishi naye. Ila sio Simba Sports Club ile imefanikiwa. Sikiliza nikwambie kitu. Katika watu ambao wamesababisha watu wengine wamekufa ni Chama. Kuna watu wamepoteza maisha yao kwa sababu ya Chama. Kwa vitu walivyokuwa wanavifanya na vitu walivyotutendea wale wachezaji. Mwenyezi Mungu asiwasamee mpaka umul kiyama. Mimi nakwambia wametukosti sana. Wakati wanatutumikia Simba, sisi walikuwa tutumikii bure, tulikuwa tunawalipa hela, lakini wao ndio walikuwa wanatuhujumu sisi ili tufanye vibaya. Leo huyo Chama wanaomsema hayupo. Leo Simba yuko hatua gani?
Nusu finali.
Chama kacheza miaka 6 kwetu, sisi tushafika hatua hiyo.
Sasa kwa wanaotamani arejee sasa Msimbazi, na kama ambavyo za chini chini, maana wanasema lisemalo lipo Shabani.
Wapeleke timu zao za mitaani, ila sio Simba. Simba timu ya watu ambao wanaojielewa. Tumemleta Jean Charles Ahoua, anafanya vitu tunavyovihitaji. Swala la kukosa hilo ni swala lingine. Sasa leo yanakuja maneno, mwalimu kaona makosa. Mimi hapa sio kocha. Mwalimu wake kaona makosa. Mwalimu hajamtoa Jean Charles Ahoua, kamtoa.
Hajamtoa.
Hivi mimi na mwalimu zaidi nani?
Mwalimu.
Si ndio hivyo eh? Kasomea, si ndio hivyo? Shabani mimi nimesomea nini? Mwalimu kamuona yule ana faida kamwacha, hata kama kaumia kamwacha kwa sababu ana faida naye, si ndio hivyo? Ile goli ambayo kapiga chenga kapiga nje. Sawa, angefunga tungeshangilia wote. Sasa leo mtu anaenda alalamika nini? Simba tumepata matokeo jana dhidi ya Stellenbosch uwanja wa Amani Complex. Si ndio hivyo? Mechi inayofuata South Africa ndio mikakati yetu. Hatujadili nani kakosa, nani kafanya nini. Hayo ni masuala ya mwalimu katika uwanja wa mazoezi. Kazi yetu kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri. Nasema hivi, kama Simba inakuuma, pambana twende South Africa tukapambanie timu yetu.
Tumalize na hili. Feitoto, nazungumzia Faisal Salum, amekuwa akihusishwa na vilabu vingi vya hapa Tanzania, lakini zaidi ni viwili, Simba pamoja na Yanga. Tuachane na taarifa za kuhitajika nje. Lakini pia tunaona mkataba wake ukielekea mwishoni dhidi ya Azam FC. Kwenye mkataba wa mwisho, kwenye masainiano ya mkataba mpya juzi na mdhamini mpya wa klabu ya Simba, zipo taarifa ambazo zilieleza kwamba kocha ameambiwa mchezaji yote atakayemhitaji wao watampatia. Mimi nataka nisikie kwa upande wako ukiwa unatazama na wanasimba wengine. Na tayari Fadlu alishasema wanahitaji namba 10 bora mzawa na ikatajwa ni Fei. Nafasi yake unaiona?
Inawezekana kuna namba 10 bora zaidi ya Fei. Ujue sikiliza nikwambie.
Ngoja kwanza. Shabani.
Simba sio kama vilabu vingine kwamba mtu akisema wanasajili.
Yes.
Wachezaji walokuja Simba wote watu walikuwa hawafahamu. Uongo. Watu wamechukua wachezaji wenye majina wameishia makundi ya vikoba.
Ni kweli.
Wakina Chama, wakina Dube, uongo. Tumechukua Jean Charles wewe ulikuwa unamfahamu Ahoua?
Hapana, hakuna aliyekuwa anamjua.
Nani alikuwa anamfahamu Elie Mpanzu Kibisawala?
Hamna aliyekuwa.
Nani alikuwa anafahamu yule wakina Steven Desse Mukwala?
Wachache.
Wametufikisha nusu finali ambayo tumefika muda mrefu toka 93 tumecheza finali nusu finali huko. Leo tunacheza nusu tukiwa wengi hapa, tunaona wachezaji ambao hawana majina. Inawezekana Fei ana nafasi yake, ila inawezekana kuna namba 10 bora zaidi ya Fei. Wakati ukifika usajili wa dirisha kubwa, atakayehitajika Simba atokosa kuja. Nikuhakikishie hilo.
Si Fadlu alisema namba 10 mzawa.
Inawezekana wazawa wako wengine. Kuna dogo yuko pale sasa hivi ambaye tumeenda kumtoa
Kuna namba 10.
Luis Abraham.
Ulaya, yupo Morris Abraham anafanya mazoezi na Simba, analipwa mshahara, anakula vizuri, anaishi vizuri, professional.
Tumemwona.
Tumemtoa Ulaya ili kuja kutumikia Simba Sports Club ya Tanzania. Kwa hiyo wakati ukifika, hata hao wengine, hata ikiwa Fei, ikiwa nani atacheza, lakini sasa hivi sio wakati wa kuzungumzia, wakati yeye yuko timu yake ya Azam lamba lamba, si ndio hivyo? Sasa hivi tunamzungumzia Jean Charles Ahoua, mchezaji bora. Na mimi nasema hivi, Watanzania wengi hawako kwenye mpira, lakini wako kwenye ushabiki wa umimi Simba, mimi Yanga, hakuna. Kuna watu walikuwa wanampondea Kibu Dennis, leo wanamshangilia.
Mnolo.
Kuna watu walikuwa wanampondea Jean Charles Ahoua, hawamshangilii. Jana bila hata goli lake kupambana, sisi leo tungetoka na goli. Waache maneno, tuipambanie timu yetu. Kila mtu achukue nafasi yake, timu inaenda South Africa. Kama una kitu unakiweza kukifanya tupate matokeo, kifanye iko kitu. Kazi ya uwanjani dakika 90 tumwachie mwalimu Fadlu Davids, mwalimu mkubwa sana. Tumemwamini zaidi, na inshallah Simba tunachukua kombe. Berkane tumeona jana akashinda goli 4. Si ndio hivyo?
Berkane kashinda 4.
Yes, tunamtaka Berkane.
Wamtaka Berkane.
Jambo.
Shabani Mpira Pesa, tuzungumzie kuhusiana na swala la Charles Ahoua. Watu wanambeza sana.
Jani mzuri.
Mzuri sana, mzuri, ana tatizo lolote. Mimi niseme ni mzuri. Upande wangu mimi mzuri. Sasa kama kuna mtu mwingine anampondea, hiyo ni matakwa yake. Swala la mchezaji kufanya vibaya ni mwalimu dakika katika uwanja ndo anajua mchezaji wake amfanyie nini. Kwa hiyo kama wewe umemuona mbaya, hiyo ni shauri yako wewe. Wewe hujasomea ukocha, hujui chochote, unaenda kumzungumzia mwalimu. Mwalimu kamwacha. Mbona mwalimu kamtoa Steven Desse? Hawakumtoa huwa. Anamuona ana faida naye. Sawa, na ukiangalia katika timu yetu yule ndo top. Katika huo ndio ukweli, lakini watu wanapenda kwenda kumhukumu mtu na wengine wanavalishwa jezi yetu ila sio wenzetu. Sasa lazima tuweze kuliangalia ili wana Simba. Wanafiki wengi, mimi sinakwambia mechi yenyewe huku tumecheza kupata lile goli moja. Si mimi nasema alhamdulillah.
Tuzungumzie kwanza Simba Sports Club. Watu wa Simba Sports Club wakuwa wanaamini Benjamin Mkapa ni uwanja ambao Simba anaweza kupata matokeo makubwa, lakini New Amaan Zanzibar ni kitu ambacho Simba amepata bao moja. Hichi ni kitu ambacho kimeferisha kuja huku visiwani Zanzibar.
Simba si mpaka tumefika hatua hii. Kwa Mkapa kuna mtu tushamfunga goli moja. Kuna mtu tushaenda naye sare, lakini tukaenda kumfunga naye nyumbani, sio tukamfunga kwake, sio hivyo. Kwa hiyo swala la kwamba eti mechi kucheza kwa Mkapa hatukupata magoli mengi, hizo ni imani ambazo hazina msingi katika maisha ya mpira. Simba popote wanacheza katika hatua ya makundi. Kuna watu walisema sisi tutafungwa mechi zote, lakini nje tumefungwa mechi moja tu. Mechi zingine zote tumetoka sare na tumepata matokeo. Kwa hiyo kitakachotushinda kwenda kupata matokeo South Africa ni nini? Niseme kuna watu wanavaa koti la Simba wakati wakiwa wao paka wale wa majalalani.
Rudia tena.
Kuna watu wanavaa koti la Simba lakini wao ni paka wa majalalani wa kula vitu vichafu. Hao sio Simba. Mimi nakwambia. Kwa sababu gani? Leo timu yetu ilipofikia lazima tuipe support. Leo hata ukimkataa mchezaji wako yule ndio mchezaji wako mpaka ligi inaisha. Uongo. Utamleta mchezaji mwingine. Unapomzomea si ndio unamrudisha nyuma? Sasa isifikie wakati mkaanza kupoteza wachezaji wenu kwa sababu ya mtu fulani kasema. Hatuangalii mtu gani kasema. Tunachosema ni hivi. Timu yetu imepata matokeo, tunajipanga mechi nyingine dhidi ya Stellenbosch South Africa.
Simba Sports Club anasafiri kuelekea kule South Africa. Mmejiandaa vipi Shabani kupata matokeo wakati huku Zanzibar mmepata sare ya goli moja kwa
Tumejiandaa kama tulivyojiandaa zile mechi zingine. Nadhani mechi yetu ya Al Masry Misri tumecheza, tumefungwa goli mbili. Lakini watu walisema tumeondolewa kwenye mashindano. Lakini mwisho wa siku baada ya kuja hapa Simba tumerudisha goli zetu baada ya dakika 30, mwisho wa siku matuta. Hao hao baadaye wanasema ushindi wenyewe wa matuta. Kwa hiyo hao yani wanakuwa kama wale ambao mimi naweza kusema kuna lugha, lakini lugha itakuwa mbaya, ngoja tu niache. Yaani hao watu wa ovyo mimi nasema. Kwa sababu gani? Haiwezekani leo dhidi ya Al Masry si Simba tulishatolewa. Haya leo kwenye mashindano kabaki nani? Al Masry au Simba?
Simba Sports Club?
Na hii mimi niwahakikishie tunaenda South Africa. Nguvu moja, ubaya ubwela unahamia South Africa. Na sina hofu, tunawaondoa wale jamaa.
Tunaona mkataba wake ukielekea mwishoni dhidi ya Azam FC. Kwenye mkataba wa mwisho, kwenye masainiano ya mkataba mpya juzi na mdhamini mpya wa klabu ya Simba, zipo taarifa ambazo zilieleza kwamba kocha ameambiwa mchezaji yote atakayemhitaji wao watampatia. Mimi nataka nisikie kwa upande wako ukiwa unatazama na wanasimba wengine. Na tayari Fadlu alishasema wanahitaji namba 10 bora mzawa na ikatajwa ni Fei. Nafasi yake unaiona?
Inawezekana kuna namba 10 bora zaidi ya Fei. Ujue sikiliza nikwambie.
Ngoja kwanza. Shabani.
Simba sio kama vilabu vingine kwamba mtu akisema wanasajili.
Yes.
Wachezaji walokuja Simba wote watu walikuwa hawafahamu. Uongo. Watu wamechukua wachezaji wenye majina wameishia makundi ya vikoba. Wakina Chama, wakina Dube, uongo. Tumechukua janja za wewe ulikuwa unamfahamu Ahoua?
Hapana, hakuna aliyekuwa anamjua.
Nani alikuwa anamfahamu Elie Mpanzu Kibisawala?
Hamna aliyekuwa.
Nani alikuwa anafahamu yule wakina Steven Desse Mukwala?
Wachache.
Wametufikisha nusu finali ambayo tumefika muda mrefu toka 93 tumecheza finali nusu finali huko. Leo tunacheza nusu tukiwa wengi hapa, tunaona wachezaji ambao hawana majina. Inawezekana Fei ana nafasi yake, ila inawezekana kuna namba 10 bora zaidi ya Fei. Wakati ukifika usajili wa dirisha kubwa, atakayehitajika Simba atokosa kuja. Nikuhakikishie hilo.
Si Fadlu alisema namba 10 mzawa.
Inawezekana wazawa wako wengine. Kuna dogo yuko pale sasa hivi ambaye tumeenda kumtoa
Kuna namba 10.
Luis Abraham.
Ulaya, yupo Morris Abraham anafanya mazoezi na Simba, analipa mshahara, anakula vizuri, anaishi vizuri.
Tumemuona.
Professional, tumemtoa Ulaya ili kuja kutumikia Simba Sports Club ya Tanzania. Kwa hiyo wakati ukifika, hata hao wengine, hata ikiwa Fei, ikiwa nani atacheza, lakini sasa hivi sio wakati wa kuzungumzia, wakati yeye yuko timu yake ya Azam lamba lamba, si ndio hivyo? Sasa hivi tunamzungumzia Jean Charles Ahoua, mchezaji bora. Na mimi nasema hivi, Watanzania wengi hawako kwenye mpira, lakini wako kwenye ushabiki wa umimi Simba, mimi Yanga hakuna. Kuna watu walikuwa wanampondea Kibu Denis.
Leo wanamshangilia.
Mnolo.
Kuna watu walikuwa wanampondea Jean Charles Ahoua, hawamshangilii. Jana bila hata goli lake kupambana, sisi leo tungetoka na goli. Waache maneno, tuipambanie timu yetu. Kila mtu achukue nafasi yake, timu inaenda South Africa. Kama una kitu unakiweza kukifanya tupate matokeo, kifanye iko kitu. Kazi ya uwanjani dakika 90 tumwachie mwalimu Fadlu Davids, mwalimu mkubwa sana. Tumemwamini, tumwamini zaidi, na inshallah Simba tunachukua kombe. Berkane tumeona jana akashinda goli 4. Si ndio hivyo?
Berkane kashinda 4.
Yes, tunamtaka Berkane.
Wamtaka Berkane.
Jambo.
Shabani Mpira Pesa, tuzungumzie kuhusiana na swala la Charles Ahoua. Watu wanambeza sana.
Jani mzuri. Mzuri sana, mzuri, ana tatizo lolote. Mimi niseme ni mzuri. Upande wangu mimi mzuri. Sasa kama kuna mtu mwingine anampondea, hiyo ni matakwa yake. Swala la mchezaji kufanya vibaya ni mwalimu dakika katika uwanja ndo anajua mchezaji wake amfanyie nini. Kwa hiyo kama wewe umemuona mbaya, hiyo ni shauri yako wewe. Wewe hujasomea ukocha, hujui chochote, unaenda kumzungumzia mwalimu. Mwalimu kamwacha. Mbona mwalimu kamtoa Steven Desse? Hawakumtoa huwa. Anamuona ana faida naye. Sawa, na ukiangalia katika timu yetu yule ndo top. Katika huo ndio ukweli, lakini watu wanapenda kwenda kumhukumu mtu na wengine wanavalishwa jezi yetu ila sio wenzetu. Sasa lazima tuweze kuliangalia ili wana Simba. Wanafiki wengi, mimi sinakwambia mechi yenyewe huku tumecheza kupata lile goli moja. Si mimi nasema alhamdulillah.
Tuzungumzie kwanza Simba Sports Club. Watu wa Simba Sports Club wakuwa wanaamini Benjamin Mkapa ni uwanja ambao Simba anaweza kupata matokeo makubwa, lakini New Amaan Zanzibar ni kitu ambacho Simba amepata bao moja. Hichi ni kitu ambacho kimeferisha kuja huku visiwani Zanzibar.
Simba si mpaka tumefika hatua hii. Kwa Mkapa kuna mtu tushamfunga goli moja. Kuna mtu tushaenda naye sare, lakini tukaenda kumfunga naye nyumbani, sio tukamfunga kwake, sio hivyo. Kwa hiyo swala la kwamba eti mechi kuchezwa kwa Mkapa kupata magoli mengi, hizo ni imani ambazo hazina msingi katika maisha ya mpira. Simba popote wanacheza katika hatua ya makundi. Kuna watu walisema sisi tutafungwa mechi zote, lakini nje tumefungwa mechi moja tu. Mechi zingine zote tumetoka sare na tumepata matokeo. Kwa hiyo kitakachotushinda kwenda kupata matokeo South Africa ni nini? Niseme kuna watu wanavaa koti la Simba wakati wakiwa wao paka wale wa majalalani.
Rudia tena.
Kuna watu wanavaa koti la Simba lakini wao ni paka wa majalalani wa kula vitu vichafu. Hao sio Simba. Mimi nakwambia. Kwa sababu gani? Leo timu yetu ilipofikia lazima tuipe support. Leo hata ukimkataa mchezaji wako, yule ndio mchezaji wako mpaka ligi inaisha. Uongo. Utamleta mchezaji mwingine. Unapomzomea si ndio unamrudisha nyuma? Sasa isifikie wakati mkaanza kupoteza wachezaji wenu kwa sababu ya mtu fulani kasema. Hatuangalii mtu gani kasema. Tunachosema ni hivi, timu yetu imepata matokeo, tunajipanga mechi nyingine dhidi ya Stellenbosch South Africa.
Simba Sports Club anasafiri kuelekea kule South Africa. Mmejiandaa vipi Shabani kupata matokeo wakati huku Zanzibar mmepata sare ya goli moja kwa
Tumejiandaa kama tulivyojiandaa zile mechi zingine. Nadhani mechi yetu ya Al Masry Misri tumecheza, tumefungwa goli 2. Lakini watu walisema tumeondolewa kwenye mashindano. Lakini mwisho wa siku baada ya kuja hapa Simba tumerudisha goli zetu baada ya dakika 30, mwisho wa siku matuta. Hao hao baadaye wanasema ushindi wenyewe wa matuta. Kwa hiyo hao yani wanakuwa kama wale ambao mimi naweza kusema kuna lugha, lakini lugha itakuwa mbaya, ngoja tu niache. Yaani hao watu wa ovyo mimi nasema. Kwa sababu gani? Haiwezekani leo dhidi ya Al Masry si Simba tulishatolewa. Leo kwenye mashindano kabaki nani? Al Masry au Simba?
Simba Sports Club?
Na hii mimi niwahakikishie tunaenda South Africa. Nguvu moja, ubaya ubwela unahamia South Africa. Na sina hofu, tunawaondoa wale jamaa.